Sasa unakwambia kwamba nyinyi mnaongea tu kwa mdomo kwamba waje uwanjani walete timu, lakini wakiuza kauli kwamba tunakuja, nasikia nyinyi ndio wa kwanza kukimbia bwana.
Tunakuja waje. Na mimi nataka wabadilishe sasa nani kauli yao. Baada ya kusema hawachezi ngo, wasema tunacheza. Simwadhulie. Na kama kweli wao wako vizuri, kama kweli wanajiamini, kama kweli klabu ya Yanga hawaogopi klabu ya Simba, hawamogopi Mpanzu, hawamogopi Mukwala, hawamogopi yule Budo, hawamogopi Ateba. Kama wao wanasema hawaogopi wachezaji wa Simba, viongozi wao kesho watangaze kwamba tunacheza.
Mnaogopeka nyinyi?
Kiuhalisia ndugu zetu wanatuogopa.
Mnaogopeka na wakati juzi mmepigwa na Singida, leo mnasema mnaogopa.
Mechi ya Singida nitaizungumzia Singida. Sawa, lakini mimi naamini kwamba hawa wanatuogopa. Ila kama ingekuwa watuogopi, sawa, wangetangaza mechi wanacheza.
Imekuwa ni mapema sana nyie kuposti na kusema kwamba dabi haina kipengele, na mmetangaza mapema sana kwamba next mechi mnakutana na mtani wenu, lakini nyie mliosema dabi hii haina kipengele na ndio wa kwanza kuleta kipengele dabi iliyopita, unasemaje?
Tumesema dabi haina kipengele na dabi iko pale pale, tuna sababu za msingi. Tayari bodi ya ligi pamoja kushirikiana na TFF wameshakaa, wameidhinisha tarehe 15 dabi inachezwa, na mpaka sasa hivi bado dabi iko vile vile. Changamoto ya tarehe 8 hatuwezi kuizungumzia sana kwa sababu kwamba kila Mtanzania na kila mwandishi wa habari, kila mwanasoka anajua kwamba tarehe 8 ilitokea nini na changamoto ilikuwa nini na chanzo ilikuwa ni nini. Kwa hiyo kwamba sasa hivi tuna focus tarehe 15 mechi yetu ambayo tunatakiwa tucheze ili tuweze kuchukua ubingwa. Unajua sisi ubingwa wetu ameushikilia Yanga Africa. Kwa Yanga ndio ameushikilia ubingwa wetu. Kwa hiyo sisi kama Simba tuna kila sababu ya kusema kwamba dabi ya tarehe 15 kwetu ya mwezi wa 6 haina kipengele. Na tutarajii kama hiyo dabi itakuwa na kipengele kwetu.
Hamcheki kuleta kipengele nyie.
Sisi hatuleti kipengele, na hebu tukumbuke kidogo kwamba tarehe 8 ni nane ambayo vipengele ambao walileta. Vipengele walileta wao kwa ajili kutengeneza mazingira ya kuweza kuwazuia Simba Sports Club wasiingie kufanya mazoezi. Lakini sisi sio shida kutuzuia. Ni shida ambayo kwamba sisi tulikuwa tunaiona ni ile shida, kwa nini? Sio, umeelewa? Kwa nini wale security wa Yanga Africa walikuwa pale ndani ya uwanja, na kwa nini security wa Yanga Africa walihusika kwenye kuzuia zile gari za Simba zisiweze kuingia uwanjani? Yaani kwa nini
Wewe unaamini kama Yanga aliwazuia nyie?
Yanga ndio tuzuia? Na uhakika na ushahidi Simba tunao, na sio Simba, bodi ya ligi na TFF huo ushahidi wanao, na ndio maana katika barua tuliandika tumezuiliwa na bodyguard au security wa klabu ya Yanga. Maana yake nini? Tuliwachukua video na picha. Bodi ya ligi picha nazo, video nazo. Kwenda ndio maana bodi ya ligi na pia wakajihakiki na kuona ni kweli, kwa sababu hao bodyguard wanafahamika. Niwaeleze, bodyguard wa Simba wanafahamika, bodyguard Yanga wanafahamika. Kwa hiyo sisi tuna ushahidi, hatuendi katika mdomo mdomo tu kama wenzetu wanavyoleta mdomo. Hatuchezi mdomo, sisi tunaenda kwa karatasi.
Mmeenda kwa kandarasi, lakini wenzenu pia wanakuambia hawachezi hiyo mechi. Mtacheza na bodi ya ligi.
Kama wao hawachezi, katika miongoni mwa vitu ambavyo mimi najaribu kujiuliza maswali kwamba hawa ndugu zetu wana mapungufu gani ya kiakili? Sawa. Hawa ndugu zetu wana mapungufu ya kiakili kwa sababu za msingi. Wanasema wao hiyo dabi hawachezi. Kwa nini wanasema ili wacheze mpaka viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru? Lakini tujiulize swali, kwa nini baada ya ile tarehe 8, baada ya kuonekana kwamba wao kwamba wameonewa, kwa nini wasingetangaza rasmi kusema sisi kuanzia leo hatuchezi mechi zote za ligi Tanzania?
Wameigomea dabi tu.
Sasa unaposema wanaegomea dabi peke yake na wakati huo mechi zingine wanacheza, hawa wasimamizi wa mechi zingine kina nani?
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi na wasimamizi wa dabi
Hao
msindo wao. Huu ni mapungufu ya akili. Na ndio tunasema kuna wakati mwingine ukiwa mwanasoka ukikaa kuangalia kitu ambacho Yanga wanaking'ang'ania wakishirikiana na ndugu yao Engineer Hersi, wanachokishindikiza ni kitu ambacho hakipo. Mimi ningeona kweli hao watu wana misimamo mizuri, watu kabisa mpira wanaojua, wangegomea mechi zote kucheza. Ni maana yake nini? Kuanzia tarehe 8 mechi zote, iwe ya CRDB, iwe ya NBC na pia hata ile huko Muungano, wasingeenda kucheza. Maana hawa viongozi hao ndio wahusika. Bodi ya ligi inasimamia nani? Si bodi ya ligi ambaye ligi, lakini pia CRDB msimamizi nani?
Si wao. Kwa maana yake nini? Sawa tu kwamba wanachokifanya yani ni sawa na mchezo wa Ngashabwege. Yaani wahenga walisema kwamba wanaluka mkojo na kanyaga mavi.
Ndio kufanya Yanga.
Yaani Yanga wanachokifanya wanaluka mkojo, wanakanyaga mavi. Wanabipu kujamba na wakati na mavi ya kuhara.
Maana gani hiyo?
Si mwadhurie? Yaani wao wanatingisha kuona kwamba je, hawa bodi ya ligi watawafanya nini? Yaani wao wanajaribu kushindikiza pressure alafu waone bodi ya ligi watawafanya nini.
Majaribu hayo.
Wanawajaribu. Na mimi nizidi kuwaomba bodi ya ligi pamoja na TFF Wallace Karia katika hili swala ndio wafanye maamuzi ambayo yako sahihi. Na Yanga aendelee kugoma hivyo hivyo ili tuone tarehe 15 wakati huo kwamba bodi ya ligi na TFF mechi itakuwa iko uwanjani, iko live. Sisi Simba tunapeleka timu uwanjani. Tunaenda kuwakuta viongozi wasimamizi wa soka. Tunaenda kuwakuta makamisa, sawa, tunawakuta marefari, tunaenda kuwakuta baadhi ya viongozi kwamba mchezo uko kihalali, sasa uko rasmi. Alafu waone wao wasiingize mechi uwanjani.
Hawaingizi
Wao wasiingize mechi uwanjani, waende wakacheza bonanza. Kitu ambacho hakiwezekani. Yanga anasema kwamba hebu tunaomba tarehe ibadilishwe iende mbele. Tarehe 15 tuna bonanza nchi fulani. Wako sawa kiakili? Nisaidie ndugu mwandishi habari.
mwaliko,
Mwaliko wa bonanza. Yaani bonanza unathamini bonanza kuliko ligi. Thamani ya bonanza, thamani ya ligi, ipi thamani kubwa?
udugu.
Hakuna udugu katika michezo ya soka. Kama wao wanasema kwamba viongozi wa bodi ya ligi wana shida, basi na hata nao pia wana shida. Na ndio maana nimesema kwamba wasibipu kujamba wakati ambavyo kuara. Sawa, siku zote kwamba siku zote Simba yaani kwamba usimtishie kwa kumshika. Chukua jiwe mrushie, wakati jiandaa mti mkubwa uko wapi? Lakini hawa shida hicho kitu hawakifanyi. Kwa hiyo mimi niwaeleze. Sawa, Simba Sports Club tarehe 15 Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tunaenda kuona mechi dhidi ya watani zetu. Wao wasipoingiza mechi uwanjani, sisi Simba hatuna shida na hatuna haja, na ndipo rasmi sikio tunatangaza kuwa mabingwa.
Ndio?
Tarehe 15 Yanga asipoingiza mechi uwanjani, Simba rasmi bodi ya ligi na TFF wanatutangaza kuwa mabingwa wa NBC nchi hii,
Je, maelezo.
na hiyo haitapingika. Ila mimi shauri wapeleke timu uwanjani, ili mradi kwamba tukiwa tunatangaza mabingwa tumewafunga. Na mimi hiyo ndio kiu yangu, na sio mimi tu, hata Ahmed Ally kiu yake Yanga apeleke timu uwanjani. Yaani asidhani kwamba sisi tunaishi kwa ajili ya msaada. Hatuhitaji msaada, tunataka sisi tuwafunge, tuwashenyete Yanga vizuri ili tutangaze tukiwa tuko na munkari.
Sasa unakwambia kwamba nyinyi mnaongea tu kwa mdomo kwamba waje uwanjani walete timu, lakini wakiuza kauli kwamba tunakuja, nasikia nyinyi ndio wa kwanza kukimbia bwana.
Tunakuja waje. Na mimi nataka wabadilishe sasa nani kauli yao. Baada ya kusema hawachezi ngo, wasema tunacheza. Simwadhurie. Na kama kweli wao wako vizuri, kama kweli wanajiamini, kama kweli klabu ya Yanga hawaogopi klabu ya Simba, hawamogopi Mpanzu, hawamogopi Mukwala, hawamogopi yule Budo, hawamogopi Ateba. Kama wao wanasema hawaogopi wachezaji wa Simba, viongozi wao kesho watangaze kwamba tunacheza.
Mnaogopeka nyinyi?
Kiuhalisia ndugu zetu wanatuogopa.
Mnaogopeka na wakati juzi mmepigwa na Singida, leo mnasema mnaogopa kwa
Mechi ya Singida nitaizungumzia Singida. Sawa, lakini mimi naamini kwamba hawa wanatuogopa. Like kama ingekuwa watuogopi, sawa, wangetangaza mechi wanacheza. Tukisema Singida, Singida yeye ndo atuogopi. Na ndio maana amecheza na kweli amecheza na sisi katuchezea. Simwadhurie, lakini Yanga Africa sasa tuogopa. Na katika timu ambayo Yanga Africa inampa pressure, inamnyima usingizi ni Simba Sports Club. Na ndio maana kwamba kila siku anaongeza msemo. Mwanzo alisema wachezi, sasa hivi amalizia ng'oo. Na baada hapo tunasubiria tarehe zikisogea sogea, kuna neno lingine litaingia. Ninaamini. Kwa sababu Yanga Africa ni mabingwa wa kuzalisha maneno na kuzalisha majina. Kwa hiyo tusubirie neno lingine litaongezeka kwa mtani wangu. Ila mimi namshauri siku zote, wewe ukisema ni mkubwa, mkubwa haogopi.
mshauri
Wewe unasema mkubwa, una kikosi bora, una wachezaji bora na una viongozi bora, leta timu uwanjani, onesha ukubwa wako.
mnamuita.
Simwandulie. Nyuma mwiko badilisha, sema nyuma mwiko, lakini pia mpira tunacheza. Wasiishe kusema tu nyuma mwiko, waseme nyuma mwiko, waseme na dabi tunacheza.
Huo ndio maana ufahari wa mkubwa. Mkubwa haiwezekani unasema wewe ucheze, bana sema mimi mkubwa, mkubwa nini? Mkubwa nini?
Bwana Tambo alivyopiga manne mfululizo.
Wahenga alisema kwamba yani kwamba wingi wa makamasi sio kubwa wa pua. Sasa yeye anajifanya kwamba kisa na makamasi mengi anajua pua yake ni kubwa, ni hapana. Hiyo ni asili na mlipuko wa malazi tu. Kwa hiyo nimwambie Yanga Africa na mshauri mzuri sana, halete timu uwanjani ili aweze kupata faraja. Sawa, aone mpira ambao utakuwa unachezwa na Simba, na asipoleta timu uwanjani tunatangaza bingwa lakini tukiwa wanyonge.
Wanyonge kivipi sasa? Ni mchezo.
Timu asipoleta timu uwanjani, huyu nyuma mwiko Simba Sports Club tunatangaza kuwa mabingwa wapya. Sawa, msimu wa 24 25, lakini tunatangaza tukiwa kinyonge kwa sababu tunatangaza kwa kupewa. Mimi sitaki kupewa.
Kupewa mnataka mchezo.
Tunataka tucheze nao wao, sio wao, si wakubwa. Wala sema kwapa zao zimekomaa, tuzione hizo kwapa zimekomaa komaaje. Waende tarehe 15 tucheze mechi. Alafu waone cha mtema kune kilichomtoa kanga manyoya.
Walikuwa mnaogopesha na nyie.
Yaani kwamba Simba inatisha na Simba inatisha kwa Yanga. Sawa? Na Yanga kila akijaribu akichungulia haoni wapi ambapo hatapata hata sare.
Simba hii inatisha, ile inatisha kwa Yanga. Wengine haitishi.
Huko kwingine siwezi kuzungumzia sana. Sawa, maana nimesema kwamba kwingine tumecheza na tumecheza na Singida Black Stars. Sawa. Hiyo nikizungumzia Singida Black Stars ni sawa. Niseme katika goli la pili. Singida Black tumecheza nao wametufunga. Lakini walikuwa na sababu kila aina ya kutufunga. Simba kufungwa mechi ya Singida ilikuwa sio mbadala na ilikuwa sio bahati mbaya. Simba yani kwamba Singida waituzidi kila idara. Na Singida haitakiwa tufunge hata mechi ya ligi hapa KMC. Kiuhalisia au kwa mwanasoka wote ule, wale Singida wamenyima penalti mbili za halali.
Uliziona kumbe ndio?
Niliziona mimi. Niseme tu kweli, Singida walitunyima.